Mizimu kazi yake huwa inakuacha ufanye jitihada. Kama ni kulima mashamba, lima. Kama ni kupasua mawe, pasua. Lakini nafasi ya kufanikiwa inazuia. Haleluya.
Amen.
Unapanda lakini kuvuna mazao inakauka. Wengine wanavuna, yani mazao yanakauka. Yaani ukiona mtu akitoka sahihi na kuhakikisha kabisa kabisa huyu ana mizimu. Tena ile mbaya. Ile mzee mbaya.
Mbaya.
Sema mbaya.
Mbaya.
Sasa wakati huu ndio sasa wakati Mungu anataka ashuke.
Yes.
Nilikuwa nafundisha kwanza. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nafundisha kwanza.
Kwanza.
Sasa nataka nimshushe Mungu.
Amen.
Haleluya. Nimwambie afanyeje? Mungu mtendaji anayetenda. Yesu Kristo wa Nazareti sasa anataka kushuka afanye kazi yake.
Amen.
Upako ushuke afanye kazi yake.
Afanye kazi yake. Amen.
Haleluya. Sasa utashangaa mtu sasa wakati wa upako ndio miguu inawasha, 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 inawasha. Mizimu inakuwa inamuita, anakuwa anaondoka.
Jesus.
Anaondoka.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Soma andiko, soma andiko. Cha Isaya. Isaya 49 mstari wa 25 hadi 26. 49 kuanzia mstari. Wamekunywa sana damu ya ukoo wako.
Jesus.
Sasa hivi itawarudilia, watakunywa damu yao wenyewe. Haleluya.
My God.
Ishi.
Kama kwa mvinyo mpya.
Kama kwa mvinyo mpya.
Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako.
Na wote wenye mwili
Watajua kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako.
watajua kwamba mimi Bwana ni Mwokozi wako.
Na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo.
Na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Ishia pale mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa walio hodari watapokonywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi ni wafungwa, wamewekewa mipaka. Wamewekewa mipaka. Wamekuwekea mipaka muda wa kutosha. Yaani kwenye maisha wewe ni mgonjwa kila itwapo leo. Yaani kila unapojaribu kufanikiwa haufanikiwi.
Yes.
Unajaribu kupata kitu vitu lakini haukai, hautulii na vitu vizuri.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe kila unapojaribu kufanikiwa ama kufanya jambo haufiki. Wewe ni mfungwa. Na wanaokufunga ni watu wenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Lakini nasema hivi, utaokoka mikononi mwake. Utaokoka mikononi mwao. Ninajua kweli ya kwamba wazee ni wa zamani kweli.
Ndio.
Kabla hatujazaliwa wao wapo.
Wapo.
Wametangulia dunia, sisi hatujakuwepo.
Yes.
Najua ya kwamba wazee waliinama sawa.
Ndio.
Najua wazee walitoa maagano sawa.
Ndio.
Wazee walifanya vya kwao sawa.
Ndio.
Lakini mimi najua ya kwamba ninakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Damu ya thamani na kibali cha kufuta mashtaka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukubwa wao si kitu kwangu, miaka yao si kitu kwangu, hata kama walitoa makafara si kitu kwangu. Mimi ninachojua ya kwamba huko mbinguni kuna mmoja alishuka, kuna mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai.
Ndio. Yes. Yesu. Yes. Now. Yes. Ndio.
Haleluya. Wakati ule walijitokeza wengi.
Yes.
Kuna Buddha alijitokeza, mwana mwingine anajitokeza, sijui anaitwa nani, sitaki vita sahihi.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Na wengine walijiita miungu, wanasema tumetumwa sisi tukomboe ulimwengu, lakini walipokuja ulimwenguni walikufa.
Ndio. Yes.
Lakini Kristo Yesu mwanaume wa Galilaya, Biblia inasema ya kwamba aliacha enzi na ufalme, akaamua kushuka, akavaa magwanda ili kunipata mimi, akavaa mavazi ya mwanadamu, akavaa sura ya mwanadamu, akatembea kama mimi ili anipate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana ni amiri jeshi, na mimi ni amiri jeshi. Haleluya. Alishuka akaamua kudharaulika, akaamua, yani akaamua kuishi maisha ya kawaida, akatemewa mate. Yeye ni Mungu, mimi ni mwanadamu. Yeye ni mtakatifu, mimi ni mtenda dhambi. Akakubali nafasi yake ya utakatifu, akaivua, akachukua nafasi ya dhambi akavaa. Mimi nikaonekana mtakatifu, yeye akaonekana mtenda dhambi. Wakamkamata, wakampeleka, wakimtemea mate, wanamtemea mate. Huyo ni mwanaume.
Wanamchapa huku upendo wake unawaka ndani yake, unawaka ndani yake. Sikia nikwambie, kuna wengi walisema nakupenda, lakini hawatazidi Yesu Kristo.